Ni kwa ajili ya kuwapitisha katika maadili ya viongozi wa umma. Kama ambavyo mmefahamishwa na wazungumzaji waliotangulia, mafunzo haya ni mwendelezo wa utaratibu wa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Magufuli, rais wetu, wa kuwaingiza kazini watu wote wanaopewa dhamana ya utumishi wa umma kwa kupatia mafunzo maalum kuhusiana na maadili ya uongozi wa umma. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Kaganda, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Waheshimiwa wakurugenzi wa majiji, naomba mniruhusu niweze kutumia fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Jaji na kupongeza wewe na sekretarieti yako ya maadili kwa kuandaa mafunzo haya kwa muda mfupi na kuyawezesha leo hii kuweza kufanyika. Tunawashukuru sana. Kazi yenu nzuri ya kutoa mafunzo ya uadilifu kwa viongozi wa umma na sekta ya umma kwa ujumla tumeanza kuiona, kwani imeanza kuzaa matunda. Katika ngazi zote za uongozi nchini mwetu uko uelewa mkubwa sasa wa wajibu wa kuzingatia maadili ya uongozi wa umma. Hongereni tena. Ndugu wakurugenzi wa majiji, manispaa, miji na wilaya na waheshimiwa wakuu wa wilaya, ninaendelea kuwapongeza nyote kwa mara nyingine tena kwa kuteuliwa kushika nyadhifa hizi muhimu. Ni dhahiri kwamba majukumu mliopewa ya ukuu wa wilaya, lakini vile vile ya kuongoza majiji, manispaa, miji na wilaya ni makubwa, na hii ni ishara tosha ya imani ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo kwenu. Kazi ya msingi mlionayo mbele yenu ni kwenda kutafsiri imani hiyo aliyonayo katika kuwahudumia kikamilifu wa Tanzania. Ndugu washiriki, napenda kuwasihi mnapokwenda, mmesikia mengi Mheshimiwa Rais ameongea, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini vile vile na Mheshimiwa Kaganda mmemsikia hapa. Mnamuona kama anaongea anachekesha, eh? Wako watu tumewaita katika baraza la maadili. Mtapitishwa, mtalifahamu baraza hilo kazi yake ni nini. Msipokuwa makini, mtakapokutana naye huko atakuwa na sura nyingine kabisa. Kwa hiyo naomba muendelee kutilia maanani yote ambayo mnaelezwa, na ni vema mkahakikisha kwamba mnakuwa ni mfano, mnakuwa na uongozi ulio bora katika halmashauri mnazoziongoza, lakini vile vile katika wilaya mnazoenda kuziongoza. Ni vema mkahakikisha kwamba mnasimamia watendaji ambao wako chini yenu kwa uadilifu mkubwa, kwani mtakapofanya hivi mtaweza kuhakikisha kwamba mnawashawishi na wao walioko chini yenu waweze kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu mkubwa na hatimaye kuweza kujenga imani ya wananchi dhidi ya mamlaka za serikali za mitaa na serikali kwa ujumla. Maeneo yenu ndiko ambako serikali inaanzia. Hivyo basi mnapaswa kuhakikisha kwamba mnakuwa mlango na mnakuwa msingi imara kwa ajili ya serikali. Ninawaomba sana msisite kushirikiana na ofisi yetu pamoja na taasisi zote ziko chini ya ofisi ya Rais na mamlaka zingine zinazosimamia uwajibikaji katika kufichua vitendo vya rushwa na utovu wa maadili, kwani ni utamaduni wa maadili nchini utajengwa na mimi, utajengwa na wewe na utajengwa na sisi sote. Ndugu washiriki, mafunzo ambayo mnayapata leo hii ni ya muhimu sana kwenu. Inawezekana ikaonekana ni ya muda mfupi, lakini bado tutakuwa tukiendelea kushirikiana na kutoa jarida mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kweli mnaiva kuweza kufahamu misingi mbalimbali ya maadili inayoongoza. Serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba inajenga utumishi wa umma wenye msingi imara wa maadili ambao ndio utakuwa ni mhimili mkuu wa kujenga uchumi imara na kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi. Tunataka kuwa na utumishi imara, utumishi wenye ufanisi, utumishi unaojali utendaji wenye matokeo, lakini utumishi ambao hauna shaka yoyote ya kuweza kutuhumiwa kwa ukiukwaji wa aina yoyote. Tunaamini hili linawezekana iwapo sisi sote na hususan viongozi tukiwa waadilifu, na endapo tutatekeleza majukumu yetu kwa uadilifu mkubwa na kwa utii mkubwa bila kuwa na ubaguzi wowote, kwani Watanzania wote wana haki ya kuhudumiwa ipasavyo. Ndugu washiriki, natambua kwamba mnafahamu serikali yenu katika awamu zote imekuwa wakati wote ikitoa uzito unaostahili katika swala zima la kusimamia na kukuza uadilifu nchini, na hii inathibitishwa na sheria na mifumo mbalimbali iliyowekwa tangu uhuru hadi sasa Kwa lengo la kufikia azima hiyo ambayo ni pamoja na sheria ya maadili ya taifa ya mwaka 1962, Tume ya Kudumu ya Uchunguzi ya mwaka 1965, miiko ya viongozi kwa mujibu wa Azimio la Arusha la mwaka 1967, sheria ya kamati ya utekelezaji wa miiko ya uongozi, sheria namba 6 ya mwaka 1973 ambayo baadaye ilibadilishwa kuwa tume kwa sheria namba 5 ya mwaka 1987. Lakini vile vile tunayo sheria ya kuzuia rushwa ya mwaka 1971, wakati huo sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 95, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa iliyofanywa marekebisho mwaka 2007 na maboresho mbalimbali katika sekta ya umma pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa dhamana ambayo mmepewa kuongoza wilaya na halmashauri zenu, hamna budi kuzifahamu sheria hizi. Sheria zingine mlishapewa utangulizi asubuhi, lakini vile vile baadaye mtaenda kukutana na watu wa TAMISEMI na wenyewe wataweza kuwapitisha kwa kina katika masuala mbalimbali ya msingi. Lakini vile vile kama nilivyoeleza asubuhi, ni vema mkafahamu vema sheria ya manunuzi ya umma. Wengine wamekuwa wakitafsiri vibaya na wamekuwa wakifanya ucheleweshaji mkubwa katika taratibu mbalimbali. Yote hiyo ni katika kutafsiri. Ndio maana bado narudi, utakapoona uko in doubt, huna uhakika, tafadhali fanya mashauriano. PPRA wapo, lakini vile vile wataalamu wa manunuzi ya umma wapo katika mamlaka zenu. Lakini vile vile kama mwenye dhamana ya kusimamia utumishi wa umma, ni vema sana mkasimamia kwa makini na mkaifahamu sheria ya utumishi wa umma, lakini vile vile kanuni zake za mwaka 2003 pamoja na kanuni zetu za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009. Lakini zaidi ya yote, taratibu za kinidhamu. Hii ni eneo ambalo nalisema mara nyingi. Tumekuwa tukishuhudia, unakuta mkuu wa mkoa naye kidogo anatekeleza mamlaka ya nidhamu, simamisha hapa na pale, mkuu wa wilaya naye anaibuka. Ni vema mkatambua mamlaka yenu, lakini ni vema na nyinyi mkayatambua, muweze kuwaelimisha. Anaposimamisha ni wakati gani anaweza akasema yeye anasimamisha, lakini ni wakati gani yeye atasema na kumwelekeza dedi asimamishe. Tutawapa taratibu hizo, tutawapa na kanuni hizo, ni vema mkazizingatia sana na kuwapa ushauri. Ukiona mkuu wako wa wilaya, ukiona mkuu wako wa mkoa haelewi, tafadhali usisite kutupa taarifa, kwa sababu tusingependa kuisababishia serikali matatizo. Tusingependa kuisababishia serikali kufunguliwa mashtaka mbalimbali katika mahakama. Mnaweza ukaona kidogo kidogo, hapa wawili, hapa watatu, hapa watano. Zisipofanywa vizuri, tutakuwa tumeleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ninawaomba sana sana kwenye taratibu za nidhamu, ni vyema tukazingatia vizuri. Mwongozo upo, unaeleweka kabisa, hamwezi kupotea. Lakini kwenye hayo hayo mashauri ya kinidhamu, wengine wamejikuta wasimamizi hawapewi barua, si ndivyo? Haiwezekani. Hayuko kwenye kituo, unajikuta unamsababishia upande mmoja aonekane ni mtoro, lakini upande mwingine vile vile ulishatamka umemsimamisha, barua hajapewa. Ni lazima muweze kucommunicate maamuzi yote kwa maandishi ili kuweza kutoa uhalali wa maamuzi mbalimbali tunayofanya. Lakini vile vile tunapomsimamisha pia kwa barua na ule uamuzi, ziko siku kadhaa zinahesabika. Shauri lile la kinidhamu linatakiwa lihitimishwe ndani ya muda gani? Sio kajikuta umekaa mwaka mzima mtu hajielewi hatima yake ikoje. Kwa hiyo ni vema tukaweza kulisimamia hili, na sisi kama utumishi tumeshaanza kufuatilia baadhi ya maeneo. Unakuta tukipata malalamiko hapa na pale kwa Wasamaria wema, tumekuwa tukiingilia kati kwamba huyu amesimamishwa miezi mitatu, inakuwaje shauri lake bado halijahitimishwa? Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia sana. Tunaomba kwa kweli kwenye hili muweze kulitilia mkazo wa hali ya juu. Lakini zaidi pia katika hayo mashauri ya kinidhamu, maki yote ndio masuala ya utawala bora, ni lazima yule anayetuhumiwa apewe haki ya kusikilizwa. Yako maeneo mengine tumekuwa tukishuhudia mtu anakuwa amesimamishwa katika utendaji, anakuja kuitwa katika shauri lake la kinidhamu, baadaye anaambiwa ghafla ukumbi unajua ulibadilika. Baadaye siku mbili anaambiwa tayari kazi huna, hukutokea. It's not fair. Kwa kweli haya ni mambo ambayo kwa kweli tusipokuwa makini wengi tutaitwa sana katika baraza la maadili, lakini vivyo tusipokuwa makini tutajikuta hatua zingine pia na sisi zitatupitia. Hatutapenda kukubali Mheshimiwa Rais utendaji wake uweze kutiwa doa kwa watu wachache ambao wanajikuta wamekuwa hawafuati sheria, kanuni na taratibu. Sina shaka na nyinyi, cha msingi tu ni kujitahidi kila kitu kwa kweli mnakidocument, Lakini kila kitu mnahakikisha mnafuata taratibu na sheria mbalimbali. Kwa upande wa halmashauri, yako malalamiko, ziko tuhuma mbalimbali, wako mchwa wanaotafuna fedha za umma. Ninaomba tutambue kwamba zama hizo zimepitwa na wakati. Niseme tu kwamba serikali haitaweza kumvumilia yoyote atakayethibitika kufanya vitendo vya kukiuka maadili ya uongozi. Mnapokwenda huko, msikubali mashinikizo. Nashukuru Mheshimiwa Mama Kaganda amelizungumza. Msikubali mashinikizo yenye mwelekeo wa kuwafanya mvunje sheria na uadilifu. Hata kama wanaotoa mashinikizo hayo ni viongozi wa kisiasa walio juu yenu, zingatieni utii wa sheria zilizopo. Hata kama ni mimi, hata kama ni Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, wewe weka maandishi tu. Unajua tukiongea kwa macho tunaoneana haya, eh? Wewe andika. Baadaye mtu akitulia akilisoma anaona hapa kumbe kweli. As much as possible weka masuala yako kwa maandishi, yatakuja kukulinda siku moja. Na hata kama akikataa, wewe kwa upande wako ulishaeleza msimamo wako ni upi, so long as na wewe hujakiuka taratibu. Sio tukajikuta pia unasema usipokee mashinikizo, tukajikuta pia hatuna uadilifu na hatuheshimu wakubwa zetu. Tutaendelea kuwachukulia hatua za kisheria na kinidhamu viongozi na watumishi wote ambao wanatumia nafasi zao kujitajirisha isivyo halali, viongozi wote ambao wanajilimbikizia mali kwa njia haramu na ambao wanajipatia manufaa binafsi kwa kutumia madaraka yao. Ni vema mkaendelea kuwezesha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala, na kwa hakika mkifanya hivyo mtakuwa na hakika na kazi zenu, si ndio? Ukienda pale unajifanya wewe bwana, mimi sina chama, mimi sijui nakuwa hivi. Hapana, tuseme una chama, tunachosemea utekeleze ilani ya chama tawala. Tusitofautishe hapo mambo. Cha msingi zingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini hakikisha unawezesha utekelezaji wa ilani ya chama kilichoko madarakani. Akija mwingine naye atakuja na ya kwake, na kwa sababu nyewe watumishi mnatekeleza walioko, yoyote aliyoko madarakani, mko loyal to the government in power. Kona huko subiri wakati huo, lakini kwa sasa chama tawala ni Chama cha Mapinduzi. Ambaye atajiona kwenye hilo hawezi, ni bora tu ujipishe mapema. The same spirit ambayo mliangaliwa kabla ya uteuzi, ndivyo hivyo hivyo mtakavyokuwa mkiendelea kuangaliwa. Hata wewe mwenyewe ukiwa katika nyumba yako na affairs zako mbalimbali, si lazima na wewe una taratibu zako, na ndio maana unapanga safu yako, hata kama ni pale nyumbani, hata kama ni kwenye kampuni yako, ni haki yako. Kwa hiyo naomba mtembee kifua mbele, naomba msimwangushe Mheshimiwa Rais, naomba msiangushe serikali iliyoko madarakani. Tuhakikishe tunatekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa ahadi ambazo serikali na chama imeahidi. Naamini kwa kufanya hivyo, wewe na mimi pia tutanufaika katika hizo hizo ahadi ambazo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tayari kama serikali kutunga sheria mpya, lakini vile vile kurekebisha sheria ambazo zipo na kujenga mifumo mbalimbali mizuri ya kusimamia uadilifu, uwajibikaji, uwazi na mapambano dhidi ya rushwa. Na hiyo ndiyo dhamira yetu, na niseme tu kwamba tayari tumeshaanza kurekebisha sheria mbalimbali na tutaendelea kufanya hivyo. Serikali yenu inaahidi kuziboresha taasisi za uwajibikaji, TAKUKURU pamoja na Sekretarieti ya Maadili pamoja na ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali na ofisi zingine, kwa kuzipatia fedha pamoja na rasilimali watu ili waweze kusimamia uwajibikaji na kuimarisha misingi ya utawala bora kwa ufanisi na kwa ubora unaostahili. Kabla sijamalizia, hatuko huko kwenu, lakini tunapokea a lot of anonymous letters. Si ndio? Wenyewe wengine hamjaingia, ndio kwanza mnaingia. Malalamiko ni mengi. Mheshimiwa Rais anaposema wako viongozi wengine wamejifanya ni miungu watu, ni kweli. Wako wengine unaweza ukamwona rais kwa urahisi kabisa kuliko kumwona mkurugenzi mtendaji, kuliko kumwona mkuu wa wilaya. Ukaweke appointment ya muda mrefu ndio uweze kufikia. Mawaziri wengine wanafikika kwa urahisi zaidi kuliko madedi. Tunayapata mengi, tunasikia mengi, na bahati nzuri mimi namba zangu nchi nzima ziko wazi.
Yote mnayofanya hayapiti dakika 5 yamefika. Kwa cha msingi tutekeleze wajibu wetu tukijua kwamba tunaonwa. Kwa yule ambaye anatekeleza vizuri wala hakuna shaka. Na tujue tu kwamba maadili mema ni yale maadili ambayo unafanya ukijua kwamba hakuna anayeniona. Cha msingi tuwe na nidhamu katika utendaji wetu wa kazi. Wako wengine wamekuwa wakiendekeza rushwa ya ngono, na hiyo ni adhabu na ina kifungo jela, wakishinikiza watumishi walioko chini yao kutoa ngono ili waweze kupata promotion, kutoa fedha ili waweze kupitishiwa likizo zao. Ziko halmashauri zingine tumeshaanza kuziwinda baadhi ya maafisa utumishi, tunaomba mkawasimamie vizuri. Baadhi ya DHROs wamekuwa miungu watu wakinyanyasa watumishi, lakini wanajikuta wanapata kichwa hicho kwa sababu unakuta madedi wengine hawajawasimamia watumishi wao. Kila kitu wameachiwa DHRO. Watu wanaajiriwa miezi 6, wengine mwaka, taratibu zake za kiutumishi hazijakamilika, kwa sababu unajikuta na wewe kujajiweka kwenye upper hand ya kujua kinachofanyika chini kwenye idara ya utawala na idara ya utumishi. Ninawaomba sana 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 kwa kweli, kwa kiasi kikubwa muwe on top of things. Tukiweza kuwasimamia vizuri watumishi wa umma, tukaweza kuwashirikisha katika masuala mbalimbali, kwa hakika wataweza kuwa na ufanisi wa hali ya juu na wataweza kupata matalaba ya kazi au job satisfaction. Lakini kingine ambacho tumekuwa tukipata malalamiko, madedi wengi wamekuwa hawapi ushirikiano makatibu tawala wa wilaya, madasi. Tunaomba mkafanye nao kazi kwa karibu, lakini vile vile mkawawezeshe kuona ni kwa namna gani mnaweza mkawa na linkages kwa pamoja. Lakini vile vile kwa upande wa maafisa tarafa na wenyewe kuona ni namna gani mnashirikiana nao ili kuweza kuwa na tija zaidi. Lakini zaidi ambayo tungeomba, tumekuwa tukiomba kwa wakuu wa mikoa mbalimbali na wakuu wa wilaya, tunaomba mtenge siku ya kusikiliza kero za wananchi, na huo ndio utawala bora. Tunaomba mtenge siku ya kusikiliza kero za wananchi wenu, lakini vile vile inawezekana siwe na kero, akawa tuna ushauri wa huduma mbalimbali zinazotolewa katika halmashauri ya wilaya husika. Lakini vile vile kutenga pia siku, hata kama ni mara moja kwa mwezi, walau basi kufungua milango yako kwa ajili ya watumishi wa umma wenye matatizo mbalimbali. Kwa yale ambayo unaona unaweza ukatatua katika halmashauri yako, tunashukuru. Kwa wale ambao unaona ni lazima yawe escalated katika mamlaka za juu, usisite kufanya hivyo, na sisi tutakuwa tuko tayari wakati wote kuweza kuwasaidia. Labda niwapatie namba yangu ya simu, maana nimekuwa nikigawa kwa watumishi wote nchini, na nadhani nyinyi ni watu pia sahihi wa kuweza kuwapatia kabla sijaweza kuhitimisha hotuba yangu. Ni 0754 710 854. Tumepata eh? 0754 710 854. Kwenye ishu ya watumishi hewa sikuweza kusema sana. Mwaka huu tunatakiwa kuajiri watumishi wa umma 71,496, lakini tumeweka on hold mpaka tumalize zoezi la kusafisha watumishi hewa. Sasa ujiulize, wananchi 71,000 wenye haki zao, nyinyi msipotekeleza mtakuwa hamjawatendea haki. Malize mapema ili na wenyewe tuweze kuwaingiza kazini mapema, pamoja na hatua nyingine mbalimbali za maendeleo ya watumishi wa umma. Lakini zaidi kwenye masuala ya kujilimbikizia mali, TAKUKURU wako huko na watapita sana, maadili wako huko, sijajua Mwakaganda kama fomu zile umeshawaandalia, leo mtawapa, mtapata fomu. Tusifanye mzaha nazo, tukazijaze kweli kweli. Na mwaka huu tumepanga ukaguzi, tutapita kwa viongozi wengi kweli kweli. Inawezekana huko zamani walizoea anajaza sikaguliwi. Safari hii tutapita huko, tutakagua hizo mali. Ni bora uzitaje kuliko ufiche, si ndio? Kama kweli ulipata kihalali, una hofu nini? Una mke, una watoto, umepita kwingi na mambo kama hayo. Lakini utakapoficha tu kidogo, hata kama ulisahau, unaweza katuletea mashaka. Hivi mtu unasahauje nyumba nzima nzima? Uje eh? Kweli huo ni usahaulifu Kuna kusudi pale, kuna kitu. Lakini vile vile wako viongozi wengine wanasema.